Matumaini yangu ni kwamba hu muheri wa afya, mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza kipindi hiki. Naja mbele zenu mimi ndugu yenu Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika yake Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu maana ni mweza wa yote. Maana Mwenyezi Mungu hajawahi kushuka. Namshukuru kwa uzuri alio nao. Namshukuru kwa ajili ya kimya yake Mwenyezi Mungu. Maana hawezi kaa kimya. Lakini kwa sisi wanadamu tunaweza tukasema kwamba Mwenyezi Mungu labda yuko kimya. Lakini nampenda kwa sababu hakuna kiumbe, hakuna mtu, hakuna Mungu mwingine kabla ya yeye ni yeye na baada ya yeye ni yeye. Hakuna mwingine, hakuna mtu ambaye anaweza akajitokeza na kusema kwamba yeye ni Mungu. Maana Mungu hawezi kuonekana. Wale wote wanaokuja kusema kwamba oh, yeye ni Mungu, sijui yeye ni nani, Mungu huwezi kumuona, na ikiwa Mungu huyo anaonekana, huyo si Mungu. Mwenyezi Mungu tunayemjua sisi ni Mungu ambaye aliumba mbingu na dunia, na yeye hajawahi kuonekana na hajawahi hata sauti yake haijawahi kusikilizwa, haiweza kusikilika kwenye masikio ya binadamu ambao aliwaumba. Mpendwa, katika kipindi cha siku ya leo ambacho nakiona ni maana, tunaenda kutoa maana kupitia nguvu zake Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu, maana ya nyota ya Daudi. Maana walio wengi na tunasikia kwamba watu wanalia na wanasema kila wakati kwamba kuna nyota ya Daudi. Mkifaransa wanasema l'étoile de David. Kwa hiyo tutaenda kuchunguza ndani ya maandiko ili tuangalie kwelikweli ikiwa ndani ya maandiko, ndani ya Biblia ambayo kila mtu anayosema kwamba ni neno la Mungu. Je, katika hiyo Biblia kuna sehemu ambao wanasema kwamba kuna nyota ya Daudi? Tutaenda kuchunguza pamoja wapendwa, maana kitabu cha Mithali ya 19:2 nasema kwamba si vema nafsi ya mtu ikose maarifa. Na Mithali hiyo ya 25:2 nasema utukufu wake Mwenyezi Mungu ni kulificha jambo, bali utukufu wa mfalme ni kuchunguza jambo. Na kitabu cha Kumbukumbu la Torati 29:29 nasema kwamba mambo ya siri ni yake Mwenyezi Mungu, bali yale yaliyofunuliwa ni kwa ajili yetu sisi na kwa ajili ya watoto wetu. Mwenyezi Mungu hakuishia hapo, aliendelea kuongea kupitia nabii wake Yeremia. Katika Yeremia 33:3 kwamba niite nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa tena magumu msiyoyajua. Mambo msiyoyajua tena magumu, wapendwa, kwenye kipindi hiki ni kuhusiana na nyota ya Daudi ambayo inayoongelewa kila kona. Unapoenda kwenye mikusanyiko, unaoangalia hao wanaojiita wa Reverend Bishop, Pasteur, Marechal, Apotre, hao watu wanaojiita kwamba ni waprofete, manabii, wanasema kwamba kuna nyota ya Daudi. Kwa hiyo tutaenda kuchunguza kupitia nguvu zake Roho Mtakatifu ambaye anatuongoza kila wakati, ikiwa kweli hiyo nyota ipo, aidha ni nini hasa zaidi sana maana ya nyota hiyo. Na wapendwa, tunajua kwamba hawa wanaojiita Wayahudi walio pale Palestina ambao si taifa la Mwenyezi Mungu, bali wameenda kujipachika kwamba wao ni taifa la Mwenyezi Mungu, lakini sio. Walijua kwamba kuna unabii ambao ulitabiriwa zaidi sana, kwamba kuna nabii ambaye aliwahi kuwa nabii wa taifa lake Mwenyezi Mungu, ingawa kuna wakati ambapo alitereza, ingawa kuna wakati ambapo alipewa rushwa, lakini alikuwa nabii ambaye hawezi kulinganishwa na manabii wengine. Huyo nabii aliona kwa mbali, aliona hiyo nyota ambayo inatajwa kwamba ni nyota ya Daudi. Na huyu nabii aliyeona hiyo nyota alikuwa anaitwa Nabii Balamu. Na tunayaona hayo katika kitabu cha Hesabu sura yake 24 mstari wa 17 ambapo anasema, namwona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Nyota itatokea katika Yakobo, na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli. Nayo itazipiga-piga pembe za Moabu na kuvunja-vunja wana wote wa ghasia. Wapendwa, kama jinsi nilivyowaambia ni kwamba huyu ni nabii ambaye ni Nabii Balamu. Yeye aliona nyota, lakini anakuambia kwamba naiona, naona lakini si karibu. Inapenda kumaanisha kwamba maono aliyoonyeshwa alipoona, alionyeshwa akasema kwamba hayo unayoyaona hayatatokea katika kipindi chako. Haya mambo yatatokea baada ya wewe, haya baada yako. Yaani ni mambo ambayo yatakuja baadaye. Lakini nabii ambaye alionyeshwa kila kitu ambacho kitakuja huko baadaye, na yeye akasema, narudia tena, anasema kwamba Namwona yeye, anamwona nani? Lakini si sasa. Namtazama lakini si karibu. Nyota itatokea katika Yakobo na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli. Sasa hao wanaojiita Wayahudi, baada ya kuona kwamba kuna unabii uliotabiriwa tangu awali ambao ulitabiriwa na nabii Balamu, wakapenda sasa wachukue huu unabii ili waufanye uwe wa kwao. Wakapenda wakasema kwamba aha, tayari tunajua kwamba kuna unabii ambao unakuja, ambao upo. Kwa hiyo kutatokea nyota. Kwa hiyo tuchukue hiyo nyota iwe ya kwetu. Tuchukue huu unabii uwe wetu, tuweke kwamba huu unabii unatuhusu sisi, hauhusu watu wengine, ili kwamba tuende kupata kudanganya ulimwengu. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Walijua hivyo. Sasa wapendwa, wanatuambia kwamba hiyo nyota ambayo Nabii Balamu aliyoiona ambayo itatokea, wanasema kwamba ni nyota ya Daudi. Sasa napenda kuuliza nyinyi ndugu zangu mnaosoma maandiko, nyinyi mnaosema kwamba mnajua kusoma Biblia, mnaweza mkanionyesha katika maandiko ambaye nasema kwamba kuhusiana na huu nabii ambao uko hapa wa Balamu, je, ni unabii ambao unahusu kweli kweli nyota ya Daudi? Hii ni nyota ya Daudi ambayo inatajwa hapa ndugu zangu? Jibu ni hapana. Huyu aidha huu nabii ambao unaongea hapa kuhusiana na Balamu anayeongea hapa, anayetoa huu nabii ni kuhusiana na Kristo. Sio kwamba ni nyota ya Daudi, ni nyota ambayo inahusu ni Kristo. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo wanakuja kupachika Wayahudi, wanasema kwamba hiyo ni nyota ambayo ni mfano wa nyota ya Daudi na kwamba ni muhuri wa Sulemani. Ndivyo wanavyochukua, wanasema hivyo. Lakini huu ni uongo mtupu. Ni uongo mtupu. Kwa hiyo tuende kuangalia na tutaenda kuchunguza ni nini sana zaidi sana maana ya hiyo nyota, na ni nini zaidi sana hiyo nyota ni nini, na ina maana gani, ina umuhimu gani? Wapendwa, tunaposema kwamba kuna nyota ya Daudi, hawa wanaojiita Wayahudi wana nyota yenyewe ambayo wanasema ndio hii. Na unapoangalia moja kwa moja unaona kwamba ni bendera. Hiyo ni bendera moja kwa moja ya hilo taifa linalojiita kwamba ndilo taifa la Mwenyezi Mungu. Na wanasema huu mtonde ambao umo ndani, sasa sijui nyota mtonde nyota. Hii nyota ambayo inapatikana ndani hii hapa kwamba ndio nyota ya Daudi. Tutaenda kuchunguza. Bao. Unapoangalia sio wenyewe tu kumradhi. Sio wenyewe tu, tutaenda kutengeneza kwanza vizuri ili tuende kuonyesha dhahiri vizuri sana wapendwa. Kumradhi mambo yetu ya. Sio wenyewe tu, hata huyu anayejiita kwamba aliyewahi kupita na ni papa huyu alikuwa nani? Jean Benoit 16, Jean Benoit 16 kama 16 huyu. Unapoangalia kwenye kofia vizuri, naye pia kuna nyota ambayo nayo pia ni kama hiyo hiyo ambayo ina punti aiza ina alama sita, yani tuseme kwamba ina pembe sita kumrazi, yani ni nyota ambayo ina pembe sita. Pembe moja, moja, mbili, tatu, nne, tano, sita. Na hii ya Waisraeli ni hivyo hivyo, tunaweza tukahesabia pembe ni 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yaani ni nyota yenye pembe sita. Wengine wanafikiri labda naongea kuhusiana na mnyama sijui sita, mia sita, sita. Hapana, sio hivyo. Hatuendi huko, hapana.
Kwa hiyo wapendwa, tayari mmeona kwamba kuna nyota ambayo inaonyesha kwamba hii ndiyo nyota ya Daudi, na hilo taifa linalojiita kwamba ni taifa lake Mwenyezi Mungu, wanasema kwamba hiyo ndio nyota ambayo ni ya Daudi. Sasa sijui hayo maandiko aliyatoa wapi kusema kwamba kuna nyota ya Daudi. Ni sehemu gani ambapo tunaweza tukapata ndani ya maandiko kwamba unabii ambao aliotoa Balamu ulikuwa ni, yani ilikuwa unabii unaohusu nyota ya Daudi? Hauwezi ukapata. Lakini hakuna tatizo, tutaenda polepole ili tuende kumalizana nao polepole. Sasa utakuja kuona kwamba kuhusiana na hii nyota na hii bendera, utakuta weusi walio wengi, ndugu zangu, hata kwa hao wanaojiita kwamba ni wachungaji sijui manabii, wanaweka hii bendera kwenye makanisa zao, sijui kwenye nini na nini, kwamba hiyo ndio bendera ya taifa lake Mwenyezi Mungu. Mnapoona wachungaji wote wanaojiita wachungaji wanaweka mambo kama haya, mambo ya kufuru mbele za watu, mbele za Mungu, yaani tambueni kwamba hawa watu hawakutumwa na Mwenyezi Mungu. Maana ingawa Mwenyezi Mungu anawatuma, atawaonyesha na kuwaambia kwamba hili jambo ambao wanaolifanya hawa jamaa kwamba si sahihi. Kwa sababu Mwenyezi Mungu akikufunulia, lazima atakufunulia mambo yote. Kwa mfano, haya ni mambo ambayo ni muhimu zaidi sana, ambayo Mwenyezi Mungu anatakiwa kwanza kukufunulia kwamba hii bendera inayoitwa na hii nyota ambayo imo ndani, kwamba hii si nyota ya Daudi. Kuambia kwamba tuombee taifa la Israeli, njoo hii bendera inaonekana na watu wanaanza kuombea kwamba ndio taifa lake Mwenyezi Mungu. Sasa napenda kwanza kuambia kupitia nguvu zake Mwenyezi Mungu kwamba kuna aina mbili za nyota. Hilo ni jambo la kwanza ambalo mnatakiwa kwanza kulielewa. Kumradhi. Kuna aina mbili za nyota. Nyota ya kwanza, kuna aina ya nyota ambayo ina pembe tano na kuna nyota ya pembe sita kama hii nyota ambayo tumeangalia hapa, tumehesabu kwamba ina pembe sita. Lakini hiyo nyota ya kwanza, aina ya kwanza ya nyota ambayo ina pembe tano ni nyota ambayo inatumikishwa zaidi sana kwa mambo ya usiku, mambo ya uchawi, mambo ya hivyo hivyo ambao wanaita kwamba pentagram. Hiyo ni nyota ambayo ina pembe tano. Na hii sasa nyota ya pembe sita ndiyo tutakayoenda kuiangalia zaidi sana, maana hii ndiyo inayoonyeshwa kwamba ndiyo pembe aiza nyota ya Daudi. Kwa hiyo tutaenda kuiangalia kwa siku ya leo zaidi sana. Naona mambo si mazuri. Yeah, basi. Kwa hiyo ninawapeleka kwenye kitabu unapoangalia kwenye nchi zingine mbalimbali katika ulimwengu huu, utakuta kwamba kwenye bendera zao kuna nyota. Muhesabu nyota. Kwa mfano nchi ya India ina bendera yake ambayo kuna nyota iliyo na pembe sita. Unapoangalia nchi ya Burundi ina nyota tatu na kila nyota ina pembe sita. Yaani hakuna tofauti na hizi pembe ambazo ziko hapa. Kwa hiyo tutaenda kuangalia sasa hiyo nyota ambayo tumeweza kuona wa hao wanaojiita kwamba ni taifa lake Mwenyezi Mungu na bendera yao ndio hii. Tunaweza tukaipata sehemu gani ndani ya maandiko? Tunaenda kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 7 mstari wa 43 ambaye inasema, nanyi mlichukua hema ya Moleki na nyota za mungu wenu Refani, sanamu mlizozifanya ili kuziabudu, nami nitawafahamisha mwende mbali kupita Babeli. Kwa hiyo maandiko hapa katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 43 inasema, nanyi mlichukua hema ya Moleki na nyota za mungu wenu Refani. Kwa hiyo tunatakiwa kuangalia kwanza nyota za huyu mungu Moleki, aiza huyu mungu Refani ilikuwa nyota ya aina gani? Maana tumeangalia kwamba kuna aina mbili za nyota. Kwa hiyo kunatakiwa ikiwa, kwa sababu hapo unaposoma kwenye kitabu hiki cha tafsiri ya Kiswahili na kwenye tafsiri zingine za Kifaransa, huwezi ukaona zaidi sana wanaweka ni nyota ya aina gani kati ya hizi nyota mbili ambazo, aina mbili za nyota ambazo tumesema kwamba kuna aina nyota ambayo ina pembe tano na kuna nyota ambayo ina pembe sita.
Kwenye tafsiri ya Kifaransa Bible de l'Epée, hii ndio tafsiri tu yenyewe ambayo imeonyesha na inaonyesha ni aina gani ya nyota ya huyu Mungu Refani ambayo tumesoma kwenye Matendo ya Mitume sura yake ya 7 mstari wa 43. Bible de l'Épée, Actes des Apôtres 7:43 inasema, vous avez porté le tabernacle de Moloch et l'étoile, sikilizeni vizuri, et l'étoile à six pointes de votre Dieu Refam. Nasimama hapa wapendwa, mkiswahili wanasema mumebeba hema ya Moleki na nyota ya alama sita ya Mungu wenu Refani. Nyota ya alama sita, yani ya pembe sita. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ndivyo maandiko yanavyotuambia kwamba. Kwa hiyo tuende kuangalia huyu Moleki ni nani, aiza ni nini? Moleki kama jinsi tunavyosoma kwamba nanyi mlichukua hema ya Moleki. Huyu Moleki ni dimoni, ni pepo, ni dimoni ambayo ilijulikana katika mitodolojia ya Wagiriki kama Minotaur. Minotaur, hiyo dimoni. Na hiyo dimoni ilikuwa ikiunguziwa watoto kwa ajili ya kumpatia heshima na vingine vitu vya ajabu katika metodolojia ya Wagiriki. Sijui kama inaeleweka. Kwa hiyo maandiko yanasema kwamba mmebeba hema ya Moleki na nyota ya alama sita yenye pembe sita ya Mungu wenu Refani. Kwa hiyo katika tafsiri hii ya Bible de l'Épée ya Kifaransa wamethibitisha zaidi sana ni nyota ya aina gani ambayo huyu Mungu alikuwa akitumia. Kwa hiyo huyu Mungu ambaye anaitwa Refani alikuwa na alama ya nyota ambayo ina punti za pembe sita. Ni kupenda kuonyesha kwamba kama jinsi tunavyoangalia kwenye bendera hii ya Israeli, wanaojiita Waisraeli, kwamba Palestina hapo, nayo pia ni hivyo hivyo, ina pembe sita kama gisi bendera aiza kama gisi nyota za huyu Mungu ambaye tumesoma hapa kwenye Matendo ya Mitume 7:43 kwamba ilikuwa na pembe sita. Hivyo hivyo hakuna tofauti na hii bendera ambayo tumeenda kuiona hapa. Kwa hiyo ni kupenda kuonyesha kwamba hawa wote ambao wanaojiita kwamba ni taifa lake Mwenyezi Mungu, ndio hawa wanaojiita kwamba ni taifa la Mwenyezi Mungu, hawa utawaona kwenye barabara na makofia na vingine. Hawa wote wanaosema kwamba wanafanya kazi ya Mungu, hawa wote hawa ni kupenda kuonyesha kwamba ni waabudu mapepo, ni waabudu mashetani, kwa sababu nyota mwenye pembe sita ni nyota wa dimoni Refani. Sijui kama inaeleweka. Kwa hiyo kama jinsi nilivyowauliza, munionyeshe ni sehemu gani ambayo ndani ya maandiko ninaweza nikapata mimi nyota iliyotabiriwa na Balamu kwamba ni nyota ya Daudi. Ni wapi ambapo imesemekana? Kwa hiyo nyota iliyotabiriwa na Balamu alikuwa ni Kristo. Sasa sijui hiyo nyota ambayo ni ya Daudi imetoka wapi? L'étoile de David, l'étoile de David. Watu wengi wanalia na wanaimba kuhusiana na hii. Sasa imetokea wapi? Ufunuo 2:9 inasema, naijua ziki yako na umasikini wako, lakini utajiri. Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani.
Naijua ziki yako na umasikini wako, lakini utajiri. Najua na matukano ya hao wanaosema ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Mwenyezi Mungu awabariki.